Karibu Tuzo Online.
Napiga kwanza makofi, piga makofi. Nataka nijue kwanza, nataka nijue kwanza nani anastahili kucheza shirikisho ambako waliko kati ya Fountain Gate na Makolo FC. Ni nani anastahili kucheza kule shirikisho? Nani anastahili?
Simba ambaye Simba ambaye yupo shirikisho.
Nani anastahili? Yuko nafasi ya ngapi sasa hivi kwenye NBC Premier League?
Nafasi ya pili.
Yuko nafasi ya ngapi?
Nafasi ya pili.
Mwenye nchi, mwenye mamlaka ya kuchukua ubingwa mara 31 amesharejea na anaenda sasa kutangaza rasmi baada ya game tatu mbele.
Mnayo 30, hiyo moja imetokea wapi ongeze?
Hii tunaenda kubeba wa mara 31. Sawa. Sasa nataka niwaambie swala la marefari la kwamba wameshawabeba sana na wao wameshindwa kuwashukuru, na leo mmeshuhudia live, mmeshuhudia live Fountain Gate safi, Fountain Gate safi. Walijua ile ni asali ya kuzoea kulamba, walijua ile ni asali ya kuzoea kulamba. Sasa wameenda kukutana na milima ya Manyara kule, wameenda kukutana na milima ya Manyara, kupanda imewashinda. Sasa tunasema sisi ndo wenyewe wenye ligi yetu, tumerudi. Kelele zilikuwa nyingi kwamba ukiwa kileleni kuna baridi.
Ni kweli Simba wanabebwa kama unavyozungumza?
Ni sahihi kabisa, na marefari
Wanabebwa na nani?
Mechi ya leo kuna viashiria vya kubebwa.
kubebwa amebebwa, hiyo haipingiki. Kuanzia goli la kwanza, ile ilikuwa faulo, sikatai, ila mwamuzi alikuwa anatakiwa atengeneze, ahesabu hatua za kutengeneza nini, ukuta, zuio, sawa. Haikufanyika, wakaanzisha mpira kiuni, wakapiga goli, refa kaamua kwa ni nini, ni goli. Mimi nataka niseme, nampongeza Shamalon, nampongeza Shamalon, nampongeza Shamalon, nampongeza Shamalon.
Fanya nini Shemaloni?
Yule ndio beki bora. Chasambi. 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 Leo ameongezeka. Leo ameongezeka. Leo ameongezeka. Chasambi oye! Chasambi oye! Huyo ndio muungwana anaipenda nchi yake na anataka soka la Tanzania lifike mbali. Amesema ile faulo tuliyoifanya huni huni mpaka Ateba anaongeza linakuwa goli la 8. Sasa mimi nafanyaje? Mimi nafanyaje? Nasawazisha. Mambo yamekuwa murwa, burudani. Na nataka niwaambie na ninawaonya wasije wakamwacha kwenye game inayofuata. Yule ni Mtanzania na hakikisha anaendelea kupigania Utanzania wake kwenye soka. Wale wao wamwache Chasambi. Nataka sasa maswali heavy heavy kutoka nyinyi waandishi, mniulize, mimi niko tayari kuwajibu. Nataka maswali. Munipe maswali.
Nikuulize. Hapo ulipoketi hivi sasa, nafasi hiyo utaitetea mpaka mwisho wa msimu?
Mimi nikisha kaa namba moja, hakuna mtu mwingine wa kunitosha, wa kuniondoa pale.
Ulikuwepo awali kabla ya Simba kwa alama moja.
Wapi?
Hapo kileleni.
Wapi? Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Unakumbuka kila mtu alikuwa anaizungumzia vibaya Yanga, na alizungumzia ule ukweli umetusaidia sisi kuwa imara zaidi. So unakumbuka mpaka tunapigwa na Tabora, tunapigwa na Azam, tulijua kila mmoja ukweli, Yanga tumeshuka kiwango. Wachezaji kwa sababu walikuwa wametoka kutumika kwenye national team. Hakuna mtu asiyekuwa anajua. Sisi wana Yanga tunajua mpira. Tunajua wachezaji wetu kwa nini wameshuka kiwango, kwa sababu walikuwa na uchovu wa kutoka kwenye national team. Swali jingine,
Namna ambavyo mbio zinaenda hivi sasa, Ladack Chasambi aliibuka akasema kwamba role model wake pale Young Africans ni Max Nzengeli, na hili goli la leo alilojifunga huenda likampa pressure kubwa sana katika kosi ya Simba.
ndio maana nimesema mapema, ole wao, ole wao, lile zao letu lipotee. Yule Ladack Chasambi ni Mtanzania. Ladack Chasambi ni Mtanzania, aliongea ukweli na kitu alichokiongea ni uhalisia, na wao wakaanza kupiga kelele mtaani, tunamhitaji Max Nzengeli. Ameandika barua kwenda wapi? Kwenda wapi? Kwenda Makolo.
Na sisi tukamwambia Max Nzengeli kazoea kuoga pesa, hajazoea kuoga noti nani maji.
Yani kwani hiyo ya Max imetokea wapi?
Kwani wewe hujasikia?
Sijasikia.
Wasemaji wengi wanaoongea hujawasikia?
Sijawasikia.
Hujawasikia? Nataka niwaambie sasa, kawaulize Makolo, Max Nzengeli anataka kwenda wapi?
Kwamba amewaandikia barua Simba anahitaji kwenda.
Hata sasa sisi tukasema hivi, Max Nzengeli alikotoka Kongo ni taifa ambalo linajua mpira. Amekuja kwenye klabu inayojua mpira. Malengo yetu ni kuhakikisha tunatetea ubingwa mara ya ngapi? Ya 4 mfululizo. Sasa ataandikaje barua kwenda kwenye timu ambaye haina uhakika kuchukua kikombe? Labda wamuombe NBC Premier League aandae kikombe kingine kwenye mashindano yao, sio kwenye mashindano yanayoshiriki timu 16.
UCHEBE
Unawaambia nini mashabiki? Unawaambia nini mashabiki wa Simba lakini wa Yanga kwa hivi sasa mlioketi kileleni?
Mimi kwanza nasema wana Yanga, safari ya kwenda kutoa kikombe mara ya 4 mfululizo na kufikisha vikombe 31 pale Jangwani imeshaanza kuonekana. Na swala wana Simba nataka niwaambie, wala Makala FC nataka niwaambie, kukaa kileleni kuna wakati wake, kukaa kileleni kuna watu wake. Sisi ni waasisi wa soka, hakuna asiyejua, na sasa tumerudi kwenye nafasi yetu. Huu ubingwa watausikia redioni. Huu ubingwa nilishawaambia waandishi wa habari kwamba ukisikia Simba na kuwa bingwa, usikia Belenasi na Nandi wamefanyaje?
Wameachana.
Usikia Belenasi na Nandi wamefanyaje?
Wameachana.
Labda wasajili kiungo kingine pale, lakini sio kama Ngoma.
Fadlu Davids lakini anatengeneza timu UCHEBE, ana mipango ya ubingwa.
Wewe tumezoea kutengeneza vibanda umiza vya kuangalia mipira na kutengeneza majengo kama vile magorofa au nyumba ndogo ndogo zile za mtaani. Hiyo ndo tunatengeneza. Wapi ulisikia zinatengenezwa timu? Wapi?
Waina kikosi alichokuwa
Huyo ndo kocha mpya kusema wanatengeneza timu na wadanganye Madunduka FC. Asitudanganye sisi wana Yanga. Wana Yanga tunajua mpira. Swali jingine kama hamna niendelee kwa vile ambapo nataka kusema.
Uishie hapo hapo UCHEBE.
Nishie hapa hapa.
Uishie hapo hapo.
Sasa nataka niseme hivi. Nataka niwashe moto kwamba safari ya matumaini imeanza. Sasa wao wacheze mechi zao, tuone lini watakaa kileleni. Endapo Yanga wakikaa kileleni, labda Yanga hajacheza. Wakikaa kileleni, labda Yanga hajacheza.
Haijacheza.
Sasa mkamuulize yule mtaalamu wa kutoa maneno kwenye kanga zile zinazotengenezwa rafiki, unasemaje kuhusu Yana na Yanga? Sisi tarehe 8 taratibu, nataka niongeze, waambie hivi, tarehe 8 sio mbali.
Tuweke nukta, tuweke nukta hapo. Tuweke nukta UCHEBE, tuweke nukta.
Kama amemshinda Fountain Gate kwetu wataweza, waandike barua. Bado sasa hivi mwezi mmoja, bado mwezi mmoja, waandike barua, wanataka kucheza na kocha au wanataka kucheza bila kocha. Sisi tuko tayari.